Kwa lengo la kujitambulisha. Nimeteuliwa mwezi wa tatu katikati kushika dhamana ya kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe, na dhamana ya ukuu wa mkoa ni dhamana ya kuwa mtumishi na mratibu mkuu wa shughuli za serikali kwenye mkoa. Lakini siratibu shughuli hewani, naratibu shughuli kwa wananchi na shughuli za wananchi. Kwa hiyo nimekuja kwa wananchi ili kuwaambia sasa, jamani, anayeratibu shughuli zenu ni mimi. Kama mna changamoto zileteni kwa mimi, na mimi nipo timamu kuhakikisha nashughulika nazo. Niwahakikishie nimekuja kwa kazi hiyo na tuko sawasawa kuhakikisha tunatimiza moja baada ya lingine. Pamoja nami wametambulishwa viongozi wengine hapa. Nimekuja na RPC, kaimu RPC. Huyu nimekuja huku kumleta ili ajue ana kazi ya kufanya huku kwa wale wanaowapa mimba vijana, mabinti wadogo ambao hawajatimiza muda wa kufanya nini, wa kubeba mimba. Na wazee wangu niwahakikishie, mtu yoyote tutayebaini ndani ya nyumba yake kuna mtoto amepata ujauzito, mtoto ambaye hastahili, tukimkosa aliyempa ujauzito, tukagundua wewe mzazi unashiriki kuficha, tutakubeba mzazi, mtoto wa kike, na tutatafuta mpaka tumpate huyo mwanaume aliyeshughulika na hilo jambo, kwa sababu tunatamani kuona watoto wa kike wakienda shule kama watoto wa kiume. Mtoto wa kiume anampa mimba mtoto wa kike, anamsimamishia masomo, yeye anaendelea kusoma, familia na maisha yake yanamnyokea. Huyu mtoto wa kike anamwacha huku, hampi matunzo ya mtoto, hamuna mtoto, anabakia anahangaika, anakuwa ombaomba, hana mbele wala nyuma, anabakia na mateso mpaka uzeeni. Sisi tumepewa dhamana ya uongozi, lazima tuepuke laana hiyo kwa kutimiza wajibu wetu wa kuwalinda hawa